Ni kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo kesi inayowakabili viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe imeendelea na ushahidi katika mahakama hii. Leo hii shahidi wa pili katika kesi hiyo ya uchochezi inayowakabili viongozi hao tisa, ambaye ni Shaban Abdallah mwenye umri wa miaka 19, ameeleza mahakama hiyo kuwa Freeman Mbowe aliwahamasisha wananchi kuendelea kuandamana kuwasogelea askari licha ya tangazo la kuwataka kutawanyika. Shahidi huyo ambaye ni mchomelea vyuma anayeishi Kinondoni Moscow ameeleza hayo leo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati akitoa ushahidi wake. Akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi, shahidi huyo ambaye ni Abdallah ameeleza kuwa Februari 16, 2018 majira ya asubuhi alikuwa katika eneo lake la kazi la Kinondoni Moscow, ambapo huwa anafanya kazi ya kutengeneza vitanda na vyuma. Ameeleza kuwa siku hiyo majira ya saa 11 jioni alipewa fedha na bosi wake kwa ajili ya kwenda eneo la Mkwajuni kununua vifaa vya kazi, ambapo alifika dukani kwa mtu aliyemtaja kwa jina la Baba John na kufanikiwa kununua vitu hivyo. Ameendelea kudai kuwa wakati wakifanya mahesabu kabla ya kuchukua mzigo, kwa mbali walisikia zogo, lakini hawakuzifuatilia sana zogo hizo. Alidai kuwa zogo hilo lilizidi kusogea, ndipo walipoamua kutoka dukani na kwenda nje kuangalia, ambapo wakaona watu wengi katika barabara wakitoka eneo la Moroko wakielekea eneo la Magomeni, huku wakiwa wameshika mawe na marungu. Amedai kuwa waandamanaji hao walionekana kuwa katika hali ya shari, walikuwa wakiimba "Hatupoi mpaka mmoja hafe, watatuua." Kwa kuangalia yeye na Baba John walijua kuwa ni watu wa Chadema kwa kuwa walikuwa wamevaa t-shirt za Chadema, scarf na bendera, huku viongozi wao wakiwa mbele. Ameeleza kuwa aliweza kuwatambua akiwemo Mbowe, Mdee, Mnyika na Esther Matiko. Ameeleza kuwa wakati wakiendelea kuwaangalia waandamanaji hao waliona gari la askari likija nyuma yao huku likiwatangazia watawanyike, lakini wao waliendelea kuandamana kulisogelea gari la askari hao na kuanza kuwarushia chupa za maji, mawe na marungu. Amedai kuwa alipoangalia alimuona Mbowe akiwahamasisha wananchi kuendelea kuandamana kuwasogelea askari huku wakiwa na viongozi wengine. Shahidi huyo ameendelea kudai kuwa baada ya hapo askari walipiga mabomu ya machozi ambapo kila mtu alikimbilia njia yake. Shahidi huyo ametoa ushahidi wake hii leo na kuweza kumaliza, ambapo kesi hiyo imeweza kuahirishwa hadi kesho Mei 15, 2019 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Katika kesi hiyo, mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa na mbunge wa Tarime vijijini John Heche. Katika kesi hiyo washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama ya kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripoti yako ni Kandaba.